Mtu wa Mungu, nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia ili uweze kuishi na watu vizuri, usije ukaumia, ukateseka au ukachota laana isiyo na maana. Kuna watu wengi sana hapa duniani tunawadharau watu wengine, tunawanenea watu wengine, tunawasengenya watu wengine, tunawawazia mabaya watu wengine kwa sababu wao tunawaona si bora kama sisi. Lakini hapa duniani lazima tujue Mungu huviinua vitu vinyonge. Unapomdharau mtu ni kama unambariki na kumpa kibali zaidi. Ukisoma kitabu cha Mithali 11:12 anakuambia hivi kwamba asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Hii inakufundisha nini? Usije ukamdharau mtu yeyote hapa duniani. Kuna watu wengi waliwadharau watu, lakini watu wale wale sasa hivi ni watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwao. Leo usipojifunza kuishi kwa hekima, ndugu yangu, hapa duniani utaangamia, kwa sababu kuna watu utawapoteza, kumbe ni watu muhimu ambao wangekusaidia baadaye. Maisha yako jifunze hekima hii ili uwe salama maisha yako yote. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.